Ndũmũhete woka kũhikania mũirĩtu wake nĩ waria mũciari kana nĩ
Mũciari.
Woka kũmahoera.
The presiding pastor did not get to the part of the vows where he asks if there is anyone in the congregation who objected to the union of the couple.
Eke thomithia ciana Ten Commandments.
The family of the bride did not let him. An enraged father of the bride was not taking too kindly to the fact that his daughter, 27-year-old Alice Mukami, was tying the knot with 37-year-old Reverend Jeff Wanjau at the House of Mercy Prophetic Church in Othaya Town without his blessing. And he had every intention of disrupting a ceremony he says was uncustomary, faulting the groom for reportedly not asking for his daughter's hand in marriage.
Mimi nasikia kwa hii nini kanaitwaje hii simu hii, naona message ati msichana wangu wanaoana na hii kanisa, na hii nini pastor ya kanisa hii.
Huyu sasa amekuwa akitongoza huyu msichana pia tangu akiwa na bibi yake, na hiyo ni kesi tumeketi nyumbani na tukakanya msichana. Kwa hivyo
Later on, however, and a happy couple emerges out of the Unity Paradise Hotel in Nyeri, undeterred by the happenings that saw them escape their wedding ceremony earlier on.
Saa hizi mimi sio kijana tena ambaye alikuwa peke yake. Kutoka leo niko na mke ambaye anaitwa Alice Mukami.
Mi nimeamua kuwa mke wa Reverend Wanjau.
The wedding bells did ring after all, the couple says, but this time they did not want any witnesses to their union.
Mi nampenda Reverend na pia nawapenda wazazi wangu. Sasa sioni ile kitu inaweza sema ati nisiende kwa huyu cause hawana that evidence ya kusema ati kuna hii au hii.
Sasa swali langu ni hii, kwa nini watu wa dini hii wanafanya harusi bila wazazi kusikizana?
Hata ukisema nini, nimekuja kwenu mara kadhaa, lakini baba amekuwa ya kwamba haongei, hasemi ni nini, lakini anasema ya kwamba hataki.
What remains a mystery is who formalized the union of the couple that holds they are now married, and just where the ceremony was held in the hours after they left the church. Sally Mbilu, Sunday Live.